Umeenjoy by the way hiyo clip ya video kutoka kwa Konde Boy, Konde Music Worldwide, CEO mwenyewe wa lebo yake ambayo kidogo sasa hivi ndio gumzo sana hapa mjini. Ebana, tumeona namna ambavyo ameweza kuweza kumpa shout za nguvu, lakini na kusupport hiyo ngoma ya Aslay ambayo ilifanya vizuri sana kipindi kile. Sasa hivi ameona atukumbushe tu na aweze kuzungumza jambo kuhusiana na Aslay. Akapakia hiyo clip ya video kama hivyo ambavyo umeona, alafu at the end of the day akaandika King Aslay, ikiwa ina maana kabisa kwamba anampa support na yuko proud na kile ambacho anakifanya Aslay right now kwenye industry. Kulikuwa kuna stories zile zilizokuwa zinasambaa by the way kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa the whole story kuhusiana na Harmonize kuweza kumuingiza Aslay kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, yani kuwa moja kati ya wasanii ambao watakuwa pale ndani. Sasa masuala yakaya yanazungumzwa tu, lakini hatukuona ule mwafaka kabisa kwamba ni kweli Aslay tayari kwa kwenye Konde Music Worldwide, unaona eh? Lakini at the end of the day tukaona tu zinakuwa ni stories za chini ya carpet zilizokuwa na uhalisia. One day tunamzungumzia DC wa Insta ambaye ni Mwijaku. Alizungumza akasema tukae tayari kwa sababu kuna mkubwa pia anaongezwa kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, na kuna jambo ambalo by the way litafanyika ambalo kwetu sisi linaweza likawa lizuri kwa upande mmoja ama mwingine. Yani although alizungumza kabisa kwamba kuna kitu kikubwa kina happen Konde Music Worldwide, na hatukufahamu ni kwa upande wa kusaini msanii ama ni kwa upande gani. Nazidi kukumbusha kwamba Harmonize ameendelea kuwekwa kwenye historia ya msanii ambaye anakuja, msanii chipukizi ambaye anajitahidi kusacrifice kidogo ili awapambanie walio chini yake, akiwemo pia Aslay na wengine wengi. By the way, Aslay tayari ana jina lake, ana moja pia kati ya tunaweza kusema tayari amejitengenezea maybe miles na fan base anayo, lakini bado anahitaji ile pushback kwa sababu tunamuona kweli anafanya nyimbo lakini kama hazitembei. Kuna ngoma fulani vile nashangaa haijatembea, though ni ngoma nzuri sana, ngoma kubwa ya kimahusiano ama ya mapenzi ya kulalama, lakini pia na ngoma nyingine nyingi ambazo amekuwa akizifanya kwa kipindi cha nyuma. Alikuwa na hit kama hiyo ngoma ambayo Harmonize alikuwa anaisikiliza na amefanya kui throwback kwa ajili ya Aslay, na akaweza kabisa kumpa shout out akasema jamani, Heart King Aslay, na anataka kumfurahisha Aslay baada ya namna ambavyo tumeona waliweza kusambaratishwa, Aslay yeye akabaki mwenyewe, unaona na namna ambavyo nyota yake kama design fulani hivi ilififia kabisa na mpaka sasa hivi imefifia, lakini tunaona kama Makonde anajali sana utu na anataka kumrudisha tena Aslay kwenye mstari, akae tena kwenye industry na tumfahamu tena as it was before. Hatuna sasa cha kuzungumza sana, lakini sisi bana tumeona kabisa hichi kitu kweli ana deserve by the way kupewa shoutouts kwa moja kati ya msanii chipukizi ambaye pia anajitahidi kuwainua wasanii wenzake na kuwaweka pale ambako yeye anahitaji kabisa wakae. Sasa na vitu vingine vingi by the way tumeviona kwa Ibra, tumeona kwa Anjella, tumeona kwa Country. Yani si msanii ambaye amefikia sehemu ya kuwainua wenzake, lakini anajitahidi na anafanya, anajitahidi, anatamani wafike mahali. Vivyo hivyo tukaona kwa Killy, kwa Cheed, yani imekuwa hivyo na tunatamani tuone mengi zaidi. So kama wewe pia ni moja kati ya mtu ambaye una uhakika na hiki ambacho anataka kwenda kukifanya Harmonize, unaendelea tu kumpa mashavu na kumpa shout za nguvu na kumwambia big up Charlie, umeweza. Kama vipi sisi tunakuunga mkono, alafu tunasema kabisa huwa haikatai kabisa at all. Ukiamua kufanya kitu, ukitry you can make it, unaweza ukafanya mambo yakawa makubwa zaidi. Hiyo ndio clip ambayo Harmonize ameweza kutrendi nayo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakionyesha namna ambavyo anataka kurudi tena na anataka amrudishe Aslay, anataka amlete tena kwenye ramani, anataka amweke tena kwenye mstari kama ilivyokuwa kwa Anjella, Country Wizzy, kina Ibra, kina Killy, kina Cheed. Basi ndivyo ambavyo Harmonize anataka afanye tena kwa Aslay. At the end tunasubiri tuone mengi ambayo yata happen at this 2021. Hatusubiri ifike 2022 tuanze kuzungumza chini ya carpet ama tuanze kuacha midomo wazi, no.
Still tunamdai Harmonize atupe uthibitisho kuhusiana na yeye na ni kipi kinaendelea kati yake na Aslay, lakini pia tunataka pia tuone mambo mengi ambayo yana move on katika industry na katika lebo yake nzima ya Konde Music Worldwide, lakini pia wasanii wengine wengi ambao wametupromise mambo mengi. By the way bana, kwenye industry mambo yako mengi, mimi nakwambia kapu limejaa, lakini katika Town Cruise mimi nimeamua kusogezea hiyo story ya Harmonize pamoja na Aslay. Mimi ni DJ Dodo official kabisa na ninajulikana kama Nia na bye bye.